Nafasi hii kuzungumza na Dar es Salaam na hasa katika nyakati hizi za kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Mtakumbuka kwamba tarehe 25 ya mwezi huu wa 12 itakuwa pia ni siku ya Christmas, na ambayo ni siku muhimu sana kwa Wakristo wote duniani. Kwa nitumie nafasi hii kuwatakia kila la heri Wakristo wote duniani, Tanzania na hasa kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, na kwamba washerekee sherehe hizi zote mbili, mwaka mpya na Christmas, huku wakijua tunu ya amani ni jambo muhimu sana ambalo yapaswa lisiharibiwe. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawapa pia salamu za heri za Christmas na Pasaka, za Christmas na mwaka mpya, na kwamba ameendelea kusisitiza kuhusu umuhimu wa kulinda amani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jambo la pili, kwa kipindi cha miezi michache iliyopita kumekuwa kuna taarifa kadhaa ambazo zinazagaa mitandaoni zikionyesha kwamba mkoa wa Dar es Salaam umekuwa na matukio mengi sana ya utekaji. SACP Muliro ZPC wa kanda maalum ya Dar es Salaam amekwishafafanua mara kadhaa kwenu waandishi wa habari, ili nanyi mkawe mabalozi wazuri pale mnapowasimulia wengine. Naomba nitumie nafasi hii kuyaeleza matukio machache ambayo yapo yaliyotia doa kwa wetu, lakini yapo pia machache ambayo wasio na nia njema katika mkoa wetu walitumia kama faida ya kuchafua mwenendo wa amani katika mkoa wetu. Siku ya jana, ndugu waandishi wa habari, kuna mtoto ambaye alipotea na akatafutwa sana, lakini kwenye mitandao ikarushwa taarifa kwamba mtoto huyo ameibwa au la ametekwa. Jeshi la polisi limefanya kazi kubwa sana kule Temeke ya kuhakikisha wanamsaka mtoto huyo mpaka pale ambapo mtoto huyo alikuja kufahamika alipokuwa. Lakini baada ya kuleta taharuki katika mitandao ya kwamba mtoto huyo ametekwa, kiukweli ni kwamba jioni kabisa mtoto alikuja kupatikana akiwa ndani ya kisima karibu na madrasa wanakofanyia masomo ya Kiislamu. Na ndipo walipokuja kugundua kwamba mtoto huyo alikuwa ametumbukia kwenye kisima, wala hakutekwa wala kuchukuliwa na watu ambao hawana nia njema. Tukio la pili, ndugu waandishi wa habari, ni tukio la hivi karibuni ambalo pia nanyi mmeliona kwa muda mrefu likitrend kwamba bwana mmoja haonekani, lakini muda sio mrefu akaja kupatikana mwili wake ukiwa umehifadhiwa katika mochwari ya hospitali ya pale Mwananyamala. Baadhi ya watu wamepaza sauti kwamba bwana huyo alitekwa, lakini kiukweli, ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo SACP Muliro alieleza, alikuwa kwenye chombo chake cha usafiri ikiwa ni pikipiki akielekea kwenye shughuli zake, lakini kwa bahati mbaya sana akiwa hana vitambulisho vinavyomtambulisha na akapata ajali katika eneo la kule external, na wasamaria wema wakamchukua mtu huyu akiwa unconscious, akiwa hajitambui, kumpeleka katika kituo cha afya cha pale Makuburi. Lakini baada ya muda alipopata mauti, wakalazimika kumpeleka moja kwa moja Mwananyamala, na baada ya kupokelewa Mwananyamala alikwenda moja kwa moja kuhifadhiwa katika mochwari hiyo. Sasa watu wanahoji kwa nini apelekwe hospitali bila taarifa polisi? Nyie mtakumbuka wananchi wamekuwa wakilalamika sana kuhusu utaratibu wa PF3, kwamba kwa nini hospitali washindwe kutibiwa kabla ya kupata PF3. Weredi wa jeshi la polisi umerekebisha hilo na kwamba watu wanaopata ajali watapata matibabu ili hali taratibu zingine pia za PF3 na za kipolisi zikiwa zinaendelea. Lakini wakati huu akiwa anafikishwa Mwananyamala na kupelekwa mochwari, ilipelekwa kama mwili ukiwa ni unknown, mwili ambao haujafahamika.
Sasa ilipokuja kuripotiwa kwamba mara ikatokea akaja kuonekana mochwari, Watanzania kadhaa wametafsiri kama vile ni miujiza na kama vile ni jambo la kutoeleweka. Naomba nikiri tena mbele yenu kwamba wakati wote serikali yetu imeweka utaratibu wa vitambulisho vya NIDA, na hata kama una vitambulisho vya NIDA kuna vitambulisho vingine. Tujitahidi sana kwa Watanzania wengi kuwa na vitambulisho vya NIDA ambavyo pale tunapopata majanga ya aina yoyote vinaweza kutumika kututambulisha ili ndugu na jamaa zetu waweze kutupata pale ambapo tunaweza kuwa tumepotea au kuhisiwa, jambo ambalo sio jema katika taifa letu. Jambo la tatu, kuna bwana mmoja pia anaitwa Bwana Vincent pale Kigamboni, ambaye naye kwa muda mfupi alisemekana ametekwa, haonekani. Lakini kumbe, ndugu waandishi wa habari, bwana yule ilikuja kubainika kwamba alijiteka mwenyewe, akajificha mwenyewe tu kwa sababu alikuwa na madeni mengi, na baada ya kuazima gari kutoka kwa rafiki yake aliliuza gari hilo na akapata fedha, na akajadiliana pia hata na mke wake namna gani pia anaweza kurudi nyumbani, na ndipo akafanya uongo huu ambao ulichukuliwa kwa taharuki kubwa kwamba Dar es Salaam kuna utekaji mkubwa, ikiwa si kweli. Kwa ndugu waandishi wa habari, tukio jingine ni tukio la Bwana Tarimo kama mnamkumbuka, ambalo alionyesha akiwa anataka kuchukuliwa na baadhi ya mabaunsa kule Kiluvya. Nadhani wengi mnakumbuka vizuri. Tukio lile ni kweli kabisa, wale watu walikuwa wanakusudia kumbeba na pengine wangeweza hata kwenda kumfanyia vitu ambavyo si sawa. Jeshi la polisi lilifanya kazi kubwa ya kuweza kuwatafuta waliotaka kufanya jambo hilo, na likabaini kwamba kulishakuwa kuna mazungumzo ya vitisho kwa Bwana Tarimo yaliyofanywa na baadhi ya watu, na ambao kwa siku hiyo walipogundua wamefeli kufanya misheni yao walitoweka kusikojulikana. Lakini jeshi la polisi baada ya muda mfupi lilikwenda kuwakamata tena nje ya mji wetu wa Dar es Salaam, na hivi ninavyowaambieni, taratibu zote za kimahakama za kisheria zinaendelea dhidi yao. Jambo jingine ndugu zangu ni jambo ambalo limetokea pale stendi ya Magufuli, likionesha ndugu yetu Abdu Nondo ametekwa na baadaye kuja kuwekwa katika viunga vya Coco Beach. Ndugu zangu, tukio lile bado lilionekana ni polisi wamefanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu inasemekana watu hao waliomshika walikuwa na pingu. Ninyi waandishi wa habari, naomba leo mwe walimu wazuri kwa taifa letu. Neno pingu inavyoonekana kwa watu wengi utafsiri kwamba pingu ni polisi. Bunduki zinapoonekana kwa watu wengi utafsiri kuwa bunduki ni polisi. Lakini ndugu zangu, naomba niwaeleze ukweli kwamba wapo baadhi ya watu wanaweza kuwa na pingu, wanaweza kuwa na bunduki, wanaweza kuwa na hata nguo za polisi, lakini wakiwa si polisi, si wanajeshi, si watu wa uhamiaji, wala si watu wa chombo cha dola. Kwa kuwa baadhi ya Watanzania wamekwishafahamu kwamba pingu ina mahusiano na polisi, basi hata majambazi na watu ambao wana nia njema wanaweza pia kutumia hata pingu kuonesha au kuwa na bunduki, ili tu ninyi muhitimishe kuwa waliofanya jambo hilo ni polisi. Nikiri kwamba waliofanya kitendo kwa ndugu yetu Ali Kibao, kitendo kile kilikuwa ni cha kihalifu sana. Hakuna mtu ambaye ataungana na wahalifu katika jambo hili. Sikutaka kulisema hili kwa undani kwa sababu ni moja ya matukio yaliyoleta public attention na moja ya matukio ambayo vyombo vyetu vya dola viko very serious katika kuhakikisha wanapata ule mnyororo wote wa watu ambao walifanya tukio hilo. Na nyie mtakumbuka tukio lile, inasemekana ndugu yetu alitolewa kwenye basi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, very likely kwamba hata waliokuwepo kwenye basi, dereva wa basi, kondakta wa basi, kamera za kwenye basi, inawezekana pia zikawa zimetumika kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwa ni kielelezo cha ushahidi ili baadaye kuja kuthibitisha waliofanya tukio hili. Na kwa sababu ya ukubwa na uzito wake, Umakini mkubwa ulihitajika ili kama ni mtandao mkubwa ndani au nje ya taifa letu au ndani au nje ya mkoa wetu, basi waliofanya hivyo waweze kuchukuliwa hatua za kina. Naamini jeshi la polisi ambalo ndilo lina wajibu wa kutoa taarifa nyeti katika hili, watakapokuwa wamekamilisha taratibu zote za kiuchunguzi pamoja na kuwabaini wote waliofanya hivyo, litatoa taarifa. Watu wengi wanapokuta labda kuna kuchelewa kutoa taarifa hizi, wanaweza kudhani kwamba labda kuna mikakati ya kuficha taarifa. Mimi niwape experience. Kuna matukio ya kadhaa yalitokea hapa ya bwana mmoja aliyejaribu kupora karibu ya zaidi ya dola 200,000 na akatumia bunduki, lakini yule bwana tulikuja kumnasa baada ya miezi 4, kwa sababu alicross taifa akatoka kwenye kwenda taifa jingine, lakini bado jeshi letu kwa ueledi wake mpana likafanikiwa kuwanasa watu wale. Sasa jambo hili la kiuchunguzi, yapo ambayo huwa ni mepesi kuweza kupata taarifa kwa haraka, lakini yapo ambayo huhitaji pia intelijensia kubwa, huhitaji fedha, huhitaji vifaa ili tuweze kuwafikia vizuri katika mnyororo huo kwa pamoja. Kwa hiyo niombe waandishi wa habari pamoja na Watanzania tuendelee kuwa na subira wakati vyombo vyetu vya dola vikikamilisha masuala ya kiuchunguzi.
KM Online TV.